In the government.
Naam, na katika pumzi hiyo hiyo, kufuatia uteuzi wa mawaziri wa kwanza 11 katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto, ambapo wizara ya uchukuzi iliyoshikiliwa na aliyekuwa waziri Kipchumba Murkomen imetwikwa waziri mteule Davis Chirchir, baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wameonyesha kutoridhishwa na uteuzi huo, huku wakimtaka Rais William Ruto kumpa nafasi aliyekuwa waziri Kipchumba Murkomen kutokana na utendakazi wake na pia kura ambazo wakazi hao wanasema walimpa Rais Ruto. Wanadai kwamba waliipa serikali ya Kenya Kwanza kura asilimia 99.
Ningependa kushukuru Rais kwa kuunda serikali, kwa kuleta cabinet ya National Unity, but we want to urge the president, please consider Onesimus Kipchumba Murkomen. We know that he has done a lot. Sisi kama watu wakazi wa Elgeyo Marakwet tulikuwa tunatarajia mabarabara ambayo alikuwa ameanzisha, lakini kwa sasa tungependa umrudishe ili ile kazi ambayo ilikuwa imepangika ifanyike, because he is a performer. He has proved himself when he was the senator of Elgeyo Marakwet, and even for now as a CS we have seen his work.
Elgeyo Marakwet ilimpa kura karibu 100%, na sisi kama Elgeyo Marakwet tungependa rais aone ile kitu atatupea sisi watu wa Elgeyo Marakwet, especially ile ministry, ile nafasi yenye Kipchumba Murkomen alikuwepo ni nafasi yenye ilikuwa ni Elgeyo Marakwet, of which nafikiri ya kwamba Elgeyo Marakwet watapata nafasi yao waweze kaa nje.
Ile masiasi yenye itakuja sasa by next week, tunakuomba President kwa njia ya unyenyekevu sana, usisahau Murkomen kwa sababu yeye alikuwa seneta yetu ya Elgeyo Marakwet County, na asipopata kiti yeyote sahi, sisi kama Elgeyo Marakwet County tutakuwa tumepoteza mtoto wetu.
Naona tu waturudishie Murkomen akuje atusaidie kwa hii nini, kwa hii serikali.
Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amewasuta viongozi wa muungano wa